Taratibu basi, ingizeni maji taratibu basi wazee.
Ya, kwa majina anaitwa Deo Shayo, ni mkazi wa hapa Arusha na ni mmoja wa wamiliki wa maduka. Rafiki yangu ambaye anaitwa Triple B, duka lake limeunguliwa na moto. Nadhani na mali yote ambayo ilikuwepo ndani imeungua. Ni asilimia kubwa sana mali ambayo imeungua ndani, na ukizingatia hizi ni electronics na uzimaji wa zimamoto, ili jeshi la zimamoto limekuja kwa wakati likatumia maji, na hizi ni electronic, nadhani itakuwa imeleta madhara makubwa sana. Hata kama watu wanavyoona watu wanaokoa baadhi ya simu, lakini simu nyingi sana zitakuwa zimeharibiwa na maji. Nadhani ni pigo kubwa sana, na mpaka sasa siwezi kusema chanzo ni nini, lakini ni ushirikiano mkubwa sana kati ya polisi, jeshi la zimamoto limefanya kazi kubwa sana. Na kitu ambacho lazima ingekuwa imefanya namna hiyo, sio kwamba wametumia yale maji kuharibu, lakini lazima jeshi la zimamoto lingetumia mfumo. Imeokoa maduka mengi, maduka yote ya pembeni, hakuna duka lolote naona ambalo limepata hitilafu. Nadhani ni kazi nzuri ya jeshi la zimamoto. Kwenye wengi kuna mengi, lazima ukiwa na wengi namna hiyo lazima unakuwa na vibaka, japo jeshi nadhani limethibiti kwa uhalisia mkubwa sana. Hata kama ni wizi umetokea, nadhani sio kwa kiwango kile.
Mimi naitwa Musa Matoroka, katibu wa CCM wa mkoa wa Arusha. Tumepata ajali ya janga la moto usiku huu wa fremu yetu moja ya biashara imeungua moto, lakini tunashukuru Mungu kwa kweli uharibifu umetokea sio mkubwa sana, lakini kwa kweli tunawashukuru sana watu wa fire wamewahi kuzima moto na watu wa TANESCO waliwahi kuja kuzima moto. Kwa hiyo kwa ujumla hali tunashukuru kwa wananchi na wao waaminifu wamejitahidi sana kuokoa mali za watu. Kwa hiyo tunashukuru sana.